Wewe ni mtu maalum kwa Mungu, ni mtu wa thamani sana machoni pake. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kusomwa na Richard Shio, The Rich Voice. Unapojua kuwa wewe umepata kibali cha hali ya juu kwa Mungu, basi utatarajia kuwa kichwa na sio mkia, juu na wala sio chini. Zaburi 84:11. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa hekima na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Ni mapenzi ya Mungu kukubariki unapoheshimiwa au kupata kibali kwa Mungu. Unaweza kutarajia kila haja yako kupatikana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29:11-12. Ee Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi. Maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako. Ee Bwana, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Ona uhusiano kati ya utajiri na heshima, mafanikio ya kifedha na uthabiti, mafanikio yanayohusiana na heshima. Kwa maneno mengine, utafanikiwa kifedha utakapokuwa unatembea katika upendeleo wa kimungu. Tafadhali usianze kuwa na hisia kwamba ninasema unapotembea katika kibali hutakuwa na matatizo tena. Sisemi hivyo kabisa, kusema kweli. Kila ufunuo unaopokea kutoka kwa Mungu utalazimika kutembea katika ufunuo huo. Utakuletea vita vizuri vya imani. Mtume Paulo alisema, kwa sababu ya wingi wa mafunuo hayo niliyopewa nalipewa na mjumbe wa shetani apate kunitesa. Watu wengi wanaotembea kwenye wingi wa mafunuo pia wanakabiliana na wingi wa ugumu. Lakini ukijua kwamba unatembea katika upendeleo wa kimungu, basi Bwana asifiwe. Unajua kuwa upendeleo huo utakuvusha katika ugumu na utakuja kuwa mshindi upande wa pili. Sasa hivi na kusihi umruhusu Roho Mtakatifu akutakase wewe kutokana na uongo wote wa shetani aliyoweka katika akili zako na kujisikia kutostahili, kutokuwa salama na kujiona duni. Sasa umepata ufahamu na wewe ni nani katika Kristo. Umevikwa taji ya utukufu na heshima, na wewe ni mtu fulani wa kipekee sana kwa Mungu. Nitakutia moyo kufanya ukiri huu sasa hivi. Sema katika jina la Yesu kwa mamlaka ya neno la Mungu. Kuanzia dakika hii na kuendelea, sitajiangalia tena katika hali ya asili, bali kulingana na neno la Mungu najiona mwenyewe jinsi Mungu anavyoniona. Nimeshapata upendeleo wa juu sana kwa Bwana. Nimevikwa taji ya utukufu na heshima. Ninachukua mamlaka juu ya kujihukumu, kujisikia hatiani, aibu na kujisikia duni ambayo kamwe si ya Mungu. Ninazivunja nguvu zake juu yangu katika jina la Yesu. Ninatangaza kwa imani, nina huduma ya upendeleo. Tangu sasa na kuendelea, kujiona na kujidhania kwamba kutainuka na kufanana na neno la Mungu. Sitajiinua kupita kiasi, natembea kwa unyenyekevu, lakini najijua mimi ni nani katika Kristo Yesu. Nami natarajia kikamilifu huduma ile inayotolewa kwa wale waliopata upendeleo wa juu katika jina la Yesu. Kila asubuhi ninapoamka nitatangaza kuwa hii ndiyo siku ambayo Bwana ameifanya. Nitaifurahia na kuishangilia. Leo ninatarajia fadhili za Mungu kunitangulia katika jina la Bwana Yesu. Nimeheshimiwa na Baba yangu, tena mimi ndiye chombo cha mvutano wake. Na ikiwa Mungu ananipenda, hakuna kitu kitakachoweza kunitenga na upendo wake kwangu. Mimi ni wa kipekee sana kwa Mungu katika jina la Yesu. Amina. Muandaji wa makala hii ni Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na imesimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na kushare.